Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na ayat min Surat Taha na tulisimama katika aya 98 99. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra. Tumesema aya hii ya 98 alipokuwa Musa alayhi salam akiwaambia Bani Israil waliodanganywa na Samiri kwa kukaa na kuabudu ndama, baada kusema kwamba ataliunguza sanamu hili la ndama, anasema nini? Lanuharriqanna, ikisha thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, ndama litapokuwa tena kama unga kama jivu, tutatawanya tawanya katika bahari. Ndo anaambia sasa Bani Israili, innama ilahukum Allah, sio ijili huyu, au sio kama sanamu ulioona watu wamekaa wakiabudu, na wewe kaambia Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie. La, innama ilahukum Allah, ni Allah, na Allah ni mmoja peke yake, alladhi la ilaha illa hu, na hii ndio tauhidi. Wasi'a kulla shay'in ilma, ilmu yake imeenea, inatapakaa kila pahala, uwezo wake umekava kila jambo, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Ala ya'lamu man khalaq, asijue na yeye ndo aliumba. Wa huwa al-latifu al-khabir. Na kama aya nyingine zinavyosema kutetea upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, wahdaniyatuhu, kama tulivyosoma aya qul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun, sema uambie, lau kana ma'ahu aliha, angelikuwa Mwenyezi Mungu ana miungu mingine, kama yaqulun, kama wanavyosema wanavyoabudu masanamu, wanasema liqaribuna ila Allahi zulfa. Mnaabudu kwa nini? Yuko Mungu mmoja ndiyo aliumba mbingu na ardhi ndiye, lakini sasa mnaabudu hawa kwa nini? Wanatusogezea maombi yetu kwa Mola. Kul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghau ila dhil arshi sabila, basi hao wangetafuta kila njia ya kumfikiria sahibu al-arsh, dhul arsh, mwenye Allah subhanahu wa ta'ala, angetafuta njia ya kusogea, njia ya kumlaumu, njia ya kupingana naye, njia yote ile angetafuta jambo la kufanya. Si wanafika mpaka kwake, si miungu pamoja naye. Kwa hivyo wana haki ya kukupinga na kukataa baadhi ya mambo. Kaeni mfikiri hayo, ingelikuwa kuna aliha pamoja na Allah, idhan labtaghau ila dhil arshi sabila. Au kama aya nyingine inavyosema, law kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, hizi mbingu na ardhi, na ungelikuwa ndani ya mbingu na ardhi alihatun, miungu illa Allah, ghairi ya Allah, yani hapa illa basi mbingu na ardhi, as-samawati wal ard, Zingelifisidika, zikaharibika. La fasadata, kwa sababu kila mmoja anataka vile utakavyo. Mimi nataka usiku, mimi nataka mchana, mimi nataka baridi, mimi nataka joto, mimi nataka upepo, mimi nataka bila upepo, mimi nataka hivi, mimi sitaki hivi. Itakuwa kila mmoja anafanya, ingekuwa miungu iko mingine, kila mmoja anataka kuonesha pawa yake, kila mmoja anataka kuonesha fikra yake bora, kila mmoja angelikuwa anashindana. Tunarudi kwenye miungu ya Kigiriki zamani, kuna mungu wa vita, mungu wa upepo, mungu wa mvua, mungu wa nini, na baba mtu kimya, Mr. Zeus wanasema Mungu. Kwa hivyo yani ni kitu. Kwa hivyo aya kama hii, lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, mbingu na ardhi zingefisidika, zingeharibika, kila mmoja atakuonesha pawa yake. Kwa hivyo tungelikuwa na ufasadi, maharibiko. Lau kama ufikirie kuna miungu mingine, kila Mungu anataka kujionyesha, eh? Kwa maana akamalizia aya hii, fasubhanallah, fasubhanallahi, fasubhanallahi rabbil arsh amma yasifun. Yeye ndiyo Mola mlezi mwenye arsh, mwenye pawa zote, mwenye kutoa amri apendavyo mwenyewe. Subhanallah, ametakasika na zote sifa anazompa Mwenyezi Mungu, kama ana mtoto, ana miungu wengine pamoja naye na mingineyo. Fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Au kama nyingine aya inasema nini? Aliposema Musa ya maneno, inama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu, na ukatazama aya nyingine yenye kusema nini? Aya inasema wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah, wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa alhakimu alalim. Hii katika Surat Zukhruf utaipata aya hii, aya 84. Sheikh Sharawi katika kuelezea aya hii ya 84 ya Zukhruf, wa huwa, na ni yeye, alladhi, ambaye, fi samai, uko mbinguni, yeye ni ilah, wa fil ardhi, na katika ardhi yeye ni ilah, wa fil ardhi ilah, wa huwa alhakimu alalim. Anasema alikuwa katika msikiti wao kule Tanta, na mmoja katika wanaofundisha tafsiri msikitini wakasema, leo fursa, leo kuna mufti mkuu wa Al-Azhar wa nini wa Misri na Sheikh Sharawi kwa pamoja, wacha niulize aya. Jamani, aya zinaonyesha kuna miungu miwili wa huwa alladhi fi samai ilah na fil ardhi pia ilah, kwa kuna mbinguni Mungu wake na Mungu wake zinavyoleta, na sisi tunavyojua katika nahwu unapotumia nakira bila kutia alif lam, manake kija tena kingine, akramtu rajulan thumma akramtu rajulan, ikiwa rajul sio arrajul alif lam litarif, basi inakuwa huyu rajul na mwingine. Na istinbati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi nasema nini? Fa inna ma'al usri yusra, aya inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri, al-usri kwa alif lam, yusra, yusr haina alif lam, nakira. Inna ma'a al-usri, usri ya juu na usri hapa, lakini yusr shida na dhiki, yusr wepesi, na yusri ya pili nyingine. Kwa hivyo zimekuwa yusri mbili kwa sababu hazina alif lam katika mfumo wa nakira. Fa inna ma'a al-usri yusran, sio al-yusr. Angelikuwa al-yusr ingekuwa yusri hiyo moja, lakini hajaripiti. Fa inna ma'a al-usri yusra, penye dhiki Mwenyezi Mungu aleta yusri, wepesi na faraja. Inna hakika ma'a al-usri hiyo hiyo yusra nyingine. Kwa hivyo lan yanghalibu al-usri yusrain, aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi au kama qal kwamba haiwezi kushinda al-usri moja yusri mbili, eh? Kwa hivyo hapa ukitumia sio al-ilah, ilahun, Na chini ilahun, yani ilah mwingine kwa kiwa kawaida. Anasema Sheikh Sharawi, tumezubaa, hatujui tujibu nini. Wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fi al-ardi ilah, huku samaa kuna ilah, ardhi. Anasema katika kukaa kushangaa, anasema kaingia moja katika watu hivyo, hawamjui wanatoka wapi, wala hawajamuona kabla wala hawajamuona baada hapo. Kaja kuambia ya ulama, ya ulama, enyi maulama, nasitu ismu almawsul alladhi, meisahau ismu almawsul yenye kuwasilisha zote mbili. Ismu mawsul alladhi wa huwa, na ni yeye, alladhi ambaye kinachoeleza chote huyo ambaye chochote chakieleza kitakuwa huwa alladhi. Ismu mawsul hapa imeplay role ya kuonesha kwamba huku na huku ni Mungu yule mmoja. Wa huwa alladhi fi samaa ilah wa huwa alladhi fi al-ardi ilah. Ndio maana yake. Asema nimeshangaa nusu saa nzima kila mmoja kakaa kimya, hakuna aliyesema neno. Subhanak ya Rabb. Alafu baadaye kwenda kuuliza watu wa nje wanasimama mlangoni wale, unajua tena mashekhe wakubwa wakubwa wako pale. Jamani, nimemwona mtu katoka hapa kabla kidogo, hata hatujamwona mtu kuingia wala mtu kutoka hapa. Sasa tukitizama hizi sifa za utukufu wa Mwenyezi Mungu na upweke wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa nini nasema, ila huwa wasi'a kulla shay'in ilma, ilmu yake imeenea katika kila jambo, kwa sababu yeye ndio aliumba. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Hapa ndio umekuja sema mwisho wa nini kisa cha Nabii Musa tokea kuanza, lakini Qur'ani imeanza Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkira, illa tadhkiratan liman yakhsha. Ikiwa Qur'ani imeanza kwamba tumekushushia hii Qur'ani Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, kwa hakika sisi hatukukushushia wewe Qur'ani ili upate tabu, ili upate mashaka, ila isipokuwa tumekushushia iwe tadhkira, ni mawaidha, iwe ni onyo, iwe tadhkira, ni kumbusho, liman yakhsha, kwa mwenye kuwa na khashya, mwenye kunyenyekea, mnyenyekevu. Naam, na hii ni tanzilan, na hii ni materemsho haya mimman khalaqa al-ardha was-samawati ula, kwa yule aliumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo halafu kaanza baada ya kutaja sifa zake Arrahman ala arshi istawa, alafu nini, hal ataka hadithu Musa. Ilipoanza hal ataka hadithu Musa, je, imekujia ya Muhammad kisa cha Musa alayhi salam? Kwa hivyo kutoka aya hiyo mpaka namna gani Musa alivyowakabili hawa walikuwa wakiabudu ndama wa dhahabu yule alitengeneza Samiri, akamwambia innama na unapokuja innama ni kueleza kinyume na yote aliyosema kabla, walivyosema faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa, huyu ndo Mungu wenu na Mungu wa Musa. Basi la, kinyume chake kupinga yale yaliyosemwa, innama, kwa hakika ukweli wa mambo ni hivi, innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Kadhalika, kadhalika hii basi ndivyo hivyo. Kadhalika aya 99, sio inasema nini? Namna hiyo, namna hivi kadhalika naqusu alaika. Kwa hivyo kinaingia katika kisa kingine sasa. Kadhalika kama tulivyokusomea kisa cha Nabii Musa na watu wake na namna gani alipopewa utume na namna gani akateketezwa nani ndama yule na Samiri akatoa adabu ya kuishi peke yake mbali na watu. Kadhalika ina resume tena kisa kingine au maelezo mengine, basi hivyo hivyo kama tulivyokuelezea, au ikiwa basi hivyo hivyo, Ikiwa katika mwanzo tunasema Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan, ila tadhkira, sio ni mawaidha na makumbusho, liman yakhsha, kwa mwenye kuogopa. Kadhalika naqusu alayka. Sasa kadhalika hii ikiwa inachukua mwanzo wa Taha kama unavyosema, au ikiwa kisa cha tulichokuelezea cha Musa chote, basi hivi ndio naqusu alayka min ambai. Hii si moja katika amba, na amba jamu ya naba, na naba huwa alkhabar, khabar habari, lakini naba inakuwa khabar adhim, khabar muhim. Amma yatasaaluna ani nabai alazim. Jamani, kiama sio naba alazim? Taban naam. Kwa hivyo amma yatasaaluna ani nabai alazim, habari ilikuwa muhimu sana, wakikaa wakizungumza, alladhi hum fihi mukhtalifun, wanakataa wanakhtilafiana, wanasema vipi tutafufuliwa na dunia, mtu akishakufa ndio basi. Yakhtalifuna, kalla sayalamun, utaona ila akhiri ayat. Kwa hivyo unaposema kadhalika, basi ndio hivyo hivyo, naqusu alaika. Anaposema namna hivi tunakuhadithia min ambai, katika habari muhimu muhimu, ma qad sabaqa, yale yaliyotangulia. Min amba, katika habari za wale karne zilizotangulia, habari za yale yaliyotangulia. Kadhalika naqusu alayka min ambai ma qad sabaq waqad atainaka, na kwa hakika tumekuletea. Waqad atainaka min ladunna. Hii min ladunna hii ni kitu special eh? Na kwa hakika tumekuletea kutoka kwetu ya Muhammad. Hapa habari ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na kipenzi chake, anazungumza na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumwambia anzalna ilaika alquran litashqa ila tadhkira. Na hapa naambia tena kadhalika, kama nilivyokuelezea kisa cha Musa na kaumu yake, naqusu alayka min anbai ma qad sabaq. Hii moja katika min anbai ma qad sabaq, baada kisa cha Musa. Na hivyo hivyo tunakuzungumzia na mingineyo ma qad sabaq waqad atainaka, na hivi visa vyote tumekuletea, vimekujia wewe Muhammad, vimekujia min ladunna, kutoka kwetu. Hizi habari kutoka kwetu bila shaka itakuwa ni kitabu hichi special, na habari direct inakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia njia ya Jibril. Na tumekuletea kutoka kwa kweli ni dhikra. Dhikra ni mawaidha ya kukumbukwa. Inaweza kuwa kama kule kasa ile tadhkira liman yakhsha, sio kama hivyo kisa cha hicho kimoja cha watu wa kaumu za kale cha Musa na watu wake Bani Israil. Kadhalika tunakupa visa mbalimbali na kusu alaika min miongoni mwa na unaposema min miongoni mwa anba, bimaana habari nyingi sana, na hii kusapoti min ni katika miongoni mwa, sio visa vyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika aya nyingine nini? Wa rusulan qad qasasnahum alayka, na mitume tumekuelezea ya Muhammad, tumekutolea visa vyao min qabl. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk, na mitume mingine hatujakutolea habari zao. Wakallama Allahu Musa taklima, na Mwenyezi Mungu amemsemeza Musa. Naam. Au kama aya nyingine inavyosema nini, tilka min anba'i lghaibi nuhiha ilaik, katika surat Hud, baada ya kuelezewa kisa cha nini cha Nuh na kaumu yake namna gani walivyoangamizwa, Wakapandishwa katika chombo, katika jahazi, likashuka ala aljudi, fastawat ala aljudi, akaambia shukeni muishi hapa. Alafu anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tilka min anba'i alghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lilmuttaqin. Hii ni katika anba alghaib nuhiha ilaik, katika habari za ghaib nuhiha ilaik. Hapa ukitizama hili neno nuhiha, nuni na dhamma, mada yake wao, he na kasra, mada yake ye, he ina fatha, mada yake alif. Yani ukitaka kujua mad tabii katika Qurani zote za haraka mbili katika usomaji unaipata katika neno moja nuhiha. Kwa hivyo unaitumia as an example katika kuelezea mad tabii. Kwa hivyo ili ufahamu, kadhalika naqusu alayka min anbai, min siku zote kitu katika vingi, kutokana na na kama hicho kisa au katika sura nini, katika kuzungumzia habari ya nani Maryam na kulelewa kwake kwa Zakaria na nini pale mwisho, dhalika min anbai lghaibi nuhihi ilaika. Hii katika hali za ghaibu, ujue namna gani ilivyotokezea, akawa chakula kinashuka tu. Zakaria ambaye anna laki hadha qalat huwa min indillah. Zakaria kaenda kaomba mtoto. Haya yote haya yamekuja, alafu mwisho anaambiwa ni dhalika min anbai lghaibi nuhihi ilaika wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Wakati wanatafuta nani wa kumkafili na kumtazama Maryam, walikuwa wanatupa vikalamu vyao nini kuagulia nani atakatokezea hadhi yake ndio amchukua mlee. Subhanallah. Kwa hivyo sehemu nyingi sana hutaja namna gani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake kwamba visa si vyote tulivyokuambia, tunakupa baadhi tu, na visa hivi vinavyokuja mara nyingi qasas zina na malengo yake, kwa sababu kisa ni hadithi. Kuna kisa ni hadithi ya athar ya mambo yaliyotokezea katika siku za kale. Hadithi hizi zikija zikielezewa namna ilivyotokea huwa inaitwa kisa, na kisa inapokuwa kina umuhimu ndani yake kuna funzo alqasas na mafunzo ndani yake, na ikiwa mafunzo yale yanakuwa muhimu sana kama ilivyokuja kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hutumika neno zito zaidi kuliko kisa, ukatumia neno sira. Hivi ndivyo alivyokuwa akienda Mtume kwa mujibu wa maamrisho akipata kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mola wake, siratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo hivi vyote ni visa. Na ama hadithi za Esopo na hadithi nyingine zile kama walivyosema wale nini katika Wailu Mutaffifin, asatiru alawalin. Hivi ni visa vya zamani vya uongo, hadithi za alfu lela ulela. Lakini kisa nakuwa hadathun barizun, tokeo lililojulikana lililochukua umuhimu wake katika wakati wa kutokea, fi tarikh, ina tarikhi, walahu taathir walidha, ndani yake kuna athar kubwa na kuna mawaidha ndani yake. Hapo inakuja kwa kisa. Mwenyezi Mungu alipomtolea visa hivi vyote si bure bure, kwa sababu malengo ya kutolewa visa, lengo la mwanzo ya visa hivi ni kwamba kila anaposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kisa kinamtia nguvu, naye anapata aige kabisa. Na ikashuka katika Hud mwisho, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, na kila tukikuzungumzia katika habari amba, sio min akhbar, katika habari nzito za mitume mbalimbali, matokeo yaliyotokezea katika mitume hii, namna gani walivyokabili mashaka na mazonge chungu zima ya kaumu zao, Lakini walisimama kwa ajili ya nini? Kuendeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Wa kullan naqussu alayka, namna gani nakuelezea walivyokuwa thabiti, msimamo wao ulikuwa mkubwa kabisa kwa ajili ya kutekeleza kazi waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, habari ya mitume yote tukikuelezea sababu yake, ma nuthabbitu bihi fuadak, kuupa moyo wako fuad, moyo wako we thabiti katika kazi uliopewa. Kwa hivyo ibra moja ni tathbit alfuad, na jambo jingine qisas zinakuja litafkir, kutafakar. Ma anasema qasas wama qasas haki nini, anatolewa la'allahum nini, la'allahum yatafakkarun, ili wapate nini? Kutafakar. Kadhalika katika visa umuhimu wake lilitibar, kupata ibra na mawaidha. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab, sio? Tunaposoma katika surati Yusuf mwisho aya mia nini, aya 111 nafikiri inamalizia sura hii ya Yusuf. Laqad kana fi qasasihim ibratan liulil albab ma kana hadithun yuftara, haijawa ni kisa maelezo ya uzushi abadan, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini kusadikisha alikuja kabla yake. Tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay, na ufafanuzi wa kila kitu. Wa tafsila kulli shay, na ufafanuzi wa kila kitu. Wa hudan, na uongofu. Wa rahmatan, na rehma kwa nani? Liqaumin yu'minun. Hizi zote ni faida za qisas. Qisa iwe nini, sio hadithi ni yuftara, hadithi ya kuzuliwa tu, walakin kusadikisha alladhi baina yadayhi, yalikuja kabla, na tafsila kuelezea bitafsil, kwa wazi kabisa, kwa kubainisha kila kitu, kulli shay, na iwe na huda na rahma kwa nani? Liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Kwa hivyo tukitizama visa havijaja bure, kisa inapokuja katika Qur'ani. Kwa hivyo tathbiti alfuad lilibra, tabir litafakkur, kwa ajili ya kutafakar. Naam. Na ikiwa waqad atainaka min ladunna, tumekupa habari kutoka kwetu. Bila shaka ikiwa kutoka kwetu, iwache hivyo hivyo, usibadilishe kitu. Kama inavyokuja qul huwa Allahu ahad, ingelitosha angesema Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad. Unaporipoti hii speech hii kwa mtu mwingine unasema Allahu ahad, inatosha? Haijatosha? Lakini ilipokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu min ladunna dhikra, iache hivyo. Wewe unataka kubadilisha, kwa sababu unapobadilisha maneno, mwambie fulani huenda nkeja, yule atapokwenda ataambia bwana fulani kasema huenda akaja, mwingine anasema pengine akaja, mwingine akasema anategemea kuja. Sio, si unabadilisha maneno, imeshatoka ile maana nini, mwambie fulani huenda akaja. Na inapokuja hapa ukisema kwa maneno ya kidesturi haikubali. Nenda fulani mwambie aje, mwambie hiyo ndio alokuambia, ana namna gani? Lakini inapokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa ile min ladunna ipatikane iwe vile vile. Qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul ya ayyuhal kafirun. La, hata kwamba nyinyi makafiri nyinyi, la a'budu ma ta'budun, la wewe unatuambia hivi sisi, la maneno mwenyewe. Kwa hiyo watarudi nyuma kidogo, hofu kidogo itaingia inapokuwa qul ya ayyuhal kafirun, au sio? Sio mimi ndio sema haya maneno na nukulu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Apigana basi na Mwenyezi Mungu, piganeni na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah ibakia sasa min ladunna dhikra. Hii dhikra inaleta maana Maana ngapi katika Qur'ani? Inshallah darsa ijayo biidhnillah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam.